Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV hivi punde kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Aprili mwaka 2020 ameungana na waumini wa kanisa Katoliki katika parokia ya Mlimani wilayani Chato mkoani Geita kusali ibada ya Ijumaa Kuu iliyoongozwa na Padre Innocent Sanga kutokea Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ibada ya Ijumaa Kuu huadhimishwa ikiwa ni kumbukumbu ya kusulubiwa na kufa kwa Bwana Yesu Kristo zaidi ya miaka 200 iliyopita. Katika salamu zake, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Padre Sanga kwa mahubiri yaliyowakumbusha Wakristo kuwa msalaba unaokoa na kwamba kupitia msalaba Mungu ataiokoa dunia dhidi ya majanga mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema mpaka sasa idadi ya Watanzania waliothibitika kuwa na virusi vya korona ni takriban 29. Watanzania watano waliopatwa na maambukizi wamepona, Watanzania watatu wamefariki dunia na kwamba takriban ya asilimia 90 waliopatwa na virusi hivyo wanaendelea vizuri. Amebainisha kuwa kutokana na madhara ya ugonjwa huo duniani upo uwezekano wa kutokea upungufu wa chakula. Hivyo ametoa wito kwa Watanzania kuzalisha chakula cha kutosha na pia amewataka Watanzania kuendelea kuchapa kazi kila mahali walipo huku wakichukua tahadhari ya kutoambukizwa kama wanavyoelekezwa na wataalamu. Mheshimiwa Rais Magufuli amesisitiza kuwa serikali imeamua kutowazuia watu ndani ya nyumba zao wala kufunga mipaka kwa kutambua madhara makubwa yanayoweza kujitokeza kutokana na kufanya hivyo ndani ya nchi na kwa nchi nane ambazo zinategemea kupata huduma na bidhaa kupitia Tanzania, hususan bandari ya Dar es Salaam. Amewataka Watanzania wote kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili aiepushe dunia na janga la ugonjwa wa korona. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.